وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Mtashangaa kidogo leo staili tuliokuja nayo ni staili ambayo hamkuizoea, lakini ndio imekuja na hizi zote ni kheri. Sikumbuki siku za mwisho nilivyokuja hapa nilizungumza nini, sikumbuki. Lakini kutokamana na aya leo nilizozisoma zinaashiria mwanzo wa binadamu, na leo aya hizi ndio zitakuwa muhadhara kamili wa leo. Kuna aya nimeifuata haraka, nayo ni aya iliyoelekeza tamko elekezi juu ya ndoa aliopewa baba yetu Adam. Kuna aya ndani ya Qur'ani inasema wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada, hakika misikiti yote ni nyumba za Mwenyezi Mungu, kwa hiyo aombwe peke yake. Lakini aya zilizotaja ndoa zimetangulia mwanzo, na ndoa ni ibada, ni kuashiria ndoa imeanza kabla ya hii misikiti kuwepo. Ndoa imeanza mbinguni. Binadamu wa mwanzo baada ya kuumbwa, Mwenyezi Mungu alimpeleka peponi, akamwambia, ewe Adam, angalia huku, shuf anharum min asalin, hapa kuna mto wa asali. Anharum min labanin lam yataghayyar ta'amuhu, na hapa kuna mto wa maziwa. Wa anharum min khamratin ladhatin lisharibin, lakini kuna mto wa pombe, khitamuhu misk, ina harufu ya miski, imewekwa kafur, la yusaddauna anha wala yunzifun.
Na hapo peponi hakuna kufa, hakuna kuwa njaa, hakuna mzee, kuna furaha za milele. Lakini Adamu akienjoy, akirudi huku, lakini bado akaonekana mutawahisha, akaonekana ni wahshi, ni mnyonge, ni mpweke, haenjoy. Peponi kuna vizuri vingapi? Ndani ya hiyo hiyo pepo Mwenyezi Mungu akaumba material kupitia huyu Adam. Ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Wa khalaqa minha zawjaha, humo humo peponi akaumba kitu ambacho zile starehe za peponi zitaonekana zina maana. Ni kiumbe gani kinastarehesha kimeumbwa ndani ya pepo? Ina maana ile asali bado ilikuwa ina ugwadu. Ina maana neema zote, kwa sababu Mwenyezi Mungu kaumba yote kwa sababu ya mwanaume, akaona huyu ni mpweke, akamletea mwenzi wake. Hii ni ishara kumbe sisi hatuna ukamilifu mpaka tuletewe wanawake. Akaambiwa sasa kaa na mkeo peponi, awe anisa, awe jalisa, awe sharika, awe kitulizo. Ina maana ile mito ya asali, ina maana ile mito ya maziwa, vyakula vilivyokuwepo peponi. Maanake kila siku peponi kuna vyakula vipya, kuna mukayafati, kuna IC, kuna nini. Hivi vyote bado havijaleta utulivu mpaka awepo mwanamke. Na hata sisi tukifika huko Mwenyezi Mungu asema wa hurun ain kaamthali lu'lu'il maknun jazaan bima kanu ya'malun. Tukienda peponi, wa hurun ain yuzawijuhum min huril ain. Ili pepo iwe tamu, Mwenyezi Mungu kaipamba, kaiwekea wanawake wanaitwa hurul ain. Ina maana isingewekwa hii habari watu wangeuliza. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddati wal musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Watu wameumbiwa mapenzi ya kuwapenda wanawake. Kwa hiyo Adam wanasema mwenyewe alikuwa mweusi, akaona mwanamke mweupe mzuri mrefu kama yeye, alienjoy sana, alifurahi sana. Lakini yule mwenzake akawa ana tabia tofauti na yeye. Na leo nataka nimtengenezee barabara Maalim Dimoso kwamba sisi tujue ni wajibu kuishi na wanawake na lazima tuwatunze, na ili tuwatunze tujue wao wanataka nini na hata wao wajue sisi tunataka nini. Mwanaume ni kiongozi. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Arrijalu qawwamuna 'ala an-nisa. Wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Wanaume ni viongozi wa wanawake. Lakini kiongozi bora unamjua? Ukisikia kiongozi sio bosi wa watu, ni mtumwa wa watu. Na kiongozi bora ni yule anayejua anaowaongoza wanataka nini, na hata wanaoongozwa wajue bosi wao hivi sasa nini anataka. Mwanaume ni kiongozi. Akili za wanawake wanne ukizichanganya unapata akili ya mwanaume mmoja. Sallu ala nabii.
Kwa hiyo haipasi hata mwanaume mmoja ule uongozi wake akafeli. Ili ndoa ikae vizuri, naomba nitaje mambo manne mdumu nayo, alafu mumsikilize Sheikh Dimoso anasema nini. Jambo la mwanzo, mwanaume alivyoumbwa na Mwenyezi Mungu, matirio yake huwa ni mgumu sana kusamehe, ni mgumu sana kuvumilia mkewe akiibiwa, hakubali, ni mgumu sana. Na ni asilimia chache mtu ambaye amemfumania mke wake ile ndoa ikaendelea. Na mpaka leo kuna watu wamemwacha mkewe kwa sababu aliona message tu, kaona message tu ya mapenzi, hakujali watoto wadogo aliokuwa nao. Haya ni maumbile ya kila mwanaume. Wa mwanzo ni Mtume Muhammad, ma aslamat zawjata nabiyikum ma'a dhata ar-rajul. Bibi Aisha kazini, kazini, Mtume alimrejesha kwao. Mtume alikuwa anaumia, apata ukavu wa nafsi. Aisha amenitenda haya, apate usingizi, ile stress yake mpaka wahai haukushuka kipindi hicho. Sasa angechanganyikiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu. Nchi kama Saudia, ukimchukulia mtu mke wake wanakuita we ni muuaji. Wewe akikupiga shaba hakuna lawama. Lazima ile eneo watu wacheze vizuri. Ndio maana aloa au aloolewa, akichukua mke wa mtu zawadi yake ni kifo, we ni muuaji. Kuna watu wanapenda vibaya, na Mwenyezi Mungu kwa sababu anatujua sisi tuna wivu, inna anshanahunna insha faj'alnahunna abkara urban atraba li ashabil yamin. Wanawake wote hakuna thayyib bikr. Wanawake wa peponi Mwenyezi Mungu atatupa wari, na kinachotutia wenda azimu watakuwa mabikra hao. Nani asiyojua thamani ya bikra? Nani? Hata mwanaume utasikia akijifakharisha, mke wangu nimemkuta mwanamwari, mashaallah. Mtume sahaba mmoja anamkuta na lipustiki hapa ya busu la mke wake, ambie ala tatazawaj zawajta am laysa ba, umeoa? Ambie bala ya Rasulullah. Na huyo alikuwa ni Abdurrahman bin Auf. Ambie umeoa wewe? Ambie aiwa, bila msi. Ana arusi ya Rasulullah. Umeoa kumbe? Ambie naam. Angalia Mtume anauliza, hal tazawwajta bikrun am thayyib? Umepata bikra au yuzdi? Yuzdi zipo pia vile vile. Ambia zawajtu thayyibun ya Rasulullah. Mimi nimepata mwanamke kidogo kisha olewa zamani kisha zaa. Mtume akauza, limadha lam tazawwajta bikrun tulaibuha wa tulaibuha wa tulaibuk wa tudhahikuha wa tudhahikuk. Kwa nini usingemchukua bikra akuchezee na wewe umchezee, akuchekeshe na wewe umchekeshe? Kwa nini? Akasema ya Rasulullah, hao wajane wataolewa na nani? Na mimi kidogo nimeoa na watoto, ni wewe mwanamke mtu mzima, na sio mtoto tena aje kucheza na watoto wenzie. Sasa mwanaume hasa akimkuta mke wake ni mwari, anakuwa na wivu. Kwa hiyo ni mgumu kusamehe akiibiwa, ila mwepesi kusahau. Lakini mwanamke yeye mwepesi kusahau, ila ni mgumu kusamehe. Ili ndoa ikae vizuri, ili tuongozane vizuri, maana ndoa ni huku na huku. Mwanamke aishi ndani ya ndoa, asimkosee mume wake. Ajue huyu akinifumania japo na meseji, hii ndio talaka yangu. Asione kwamba tutakaa kikao yatakwisha, hilo halipo, halipo. Mimi miongoni mwa mashekhe walionisomesha namwamini sana. Aliniambia namwamini sana mke wangu mwanangu, lakini siku nikimkuta mke wangu na namna ninavyompenda namwacha hapo hapo. Hata shekhe nawe ambia katika hili hakuna ushehe.
Basi na mimi nikasema na mimi nichukue msimamo wa shekhe wangu. Kwa hiyo mtu ambaye mke wake, watu wa subira wana hatari, hiyo subira hata mimi siwezi. Mmoja anambia subira ikoje? Ambia subira ipo kama ifuatavyo. Uambiwe hivi sasa Mwalimu Dimoso, mfano usikutolee wewe mtu fulani. Lakini mifano nayo ni dua. Mke wako kachukuliwa. Mke wangu kachukuliwa na nani? Hivi sasa yupo guest house. La haula wala quwwata. Twende ukaone. Na wewe ni askari mwanajeshi, una san mashine gani? Unafika mpaka pale mlango wa gesti, ukisikia unasikia kweli kathira tulanine. Unajua ile anini? Ile mihemko unaisikia. Ukisikia hiyo ni sauti. Hata hiyo mimi hajai kunitolea hata siku moja. La ilaha illa Allah. Ukivunja ule mlango unakuta ni mke wako, unakuta na kidume kinakuangalia, kisha kinakuambia Sheikh, salamu alaikum ya habibi. Kuna bwana mmoja tulimuonya, alikuwa ni dai mujahidi, akasema Sheikh, nasikia fulani anatembea na mke wangu. Nikamwambia kwa hiyo nataka nikampige dawa. Nikamwambia usiende kumpiga dawa, hutoweza. Naweza. Unaweza kweli? Akaenda, ni hadithia. Hapo kama Sheikh, salamu alaikum, alhamdulillah, naitwa fulani, na wewe unaitwa fulani nani? Asema na mimi naitwa fulani. Ile jina akakumbuka, ndio ile niloambiwa. Akamwambia basi yote yaliyofanyika mfanyaji Allah, sijui hivi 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 hivi, uzima na umauti anayemiliki Allah. Mwisho kabisa angalau umwambie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu twende sabilillah. Akamwambia Shekhe, lakini kwa ajili ya Mungu alokuambia uchukue mke wangu nani na kuua leo? Dawa ilishia hapo, ngumi zikaanza. Akamwambia si nilikuambia hutoweza? Sasa watu wa subira wanasema, unamkuta mtu kachukua mke wako, halafu kachukua ile sun mashine gani ukaikoki, asema huyu nammaliza. Halafu ilipokuja ile hisia ukakumbuka maneno ya Mtume anasema, silman qata'aka, hebu munge alokukata, wahsin man asa ilaika, hebu mpe mfanyie wema alokufanyia unyama kama huyu. Kisha ukasema basi mimi namsamehe kwa ajili ya Allah. Watu wa subira asema kidogo umejaribu subira lakini hujaiweza kwa sababu umehamaki. Subira hiyo hata mimi siwezi naona. Na wanaume nao waishi wakijua wake zao wakiwakosea hawasahau katika miili yao, ila ni wepesi kusamehe. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, ndani ya ndoa tunapoishi, kila mmoja ajitahidi awe mume rafiki kwa mkewe na mke awe mke rafiki. Kuna mume mume tu na kuna mume rafiki na kuna mke rafiki. Hili lazima lifikie hili. Mtu akiwa rafiki yako, sambamba na hilo una uwezo kumwambia lile la rohoni mwako, bwana, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. So huyu ni mume rafiki kwako. Binti anaweza akakamata ujauzito pahala watu wote wasijue, hata mama yake, lakini anaenda kumwambia rafiki yake, mimi nina mimba. Watu baadaye wanashangaa na yule rafiki anashangaa, kwa nini hakumwambia mama yake? Kwa sababu yule ni mama tu, hakuwa rafiki. Sasa wewe ikiwa wewe ni mume rafiki, mke wako anaweza akakupapasa akajua kovu lilokuwa mwilini mwako, wengine hawajui, lakini hajui japo namba 4 za siri za Tigo Pesa, M-Pesa yako hajui. Huyu atakuwa rafiki vipi huyu? Ndio maana mkeo ana siri zake zinajuliwa na majirani, we hujui. Sasa huyu ni mke tu, sio mke rafiki. Ili awe mume rafiki, ili awe mke rafiki, jambo la tatu, kwanza kabisa mtengeneze mazingira ya kuaminiana. Na hapa ni mtihani. Maustadh, asativ, pamoja na ushehe tuliokuwa nao, hatuamini na wake zetu. Mkweli si kweli? Hizo darsa mnazoenda huko, haya ndio huyo Mungu tu, na Mungu atakudhihirisha siku moja. Na sisi wake zetu na majuba yao hatuwaamini. Sasa nikwambie ni kitu, alamanatu izza, kuaminiwa ni heshima. Yani mtu akikuamini amekupa heshima kubwa. Na mtu ikiwa unamuonea wivu kupita kiasi, bighairi mutaaddida, unaharibu mapenzi. Mwalimu Dimoso, yuko bwana mmoja na mkewe, kasoma, anajistiri, kamkuta mwali, mke wake ni katika shurafa, anakwenda kazini, anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani ambia stop, kabla hujaingia ndani na kabla hujaenda kuoga.
Asema unasema nini? Twende nikakuchunguze kabla hujaoga. Huyu hawezi kukupenda huyu. Unanichunguza nini? Ulikotoka twende nione. Simetoka kazini. Kazini unajua wewe, twende ndani. Na juba zote unaniona mimi mnyama? Au wewe mwizi? Maana mwizi hapendi kuibiwa. Huyu hawezi kukupenda maisha. Hivyo hivyo na wanawake. Mume wake akitoka anaambia bodaboda, usione hizi bodaboda ukitoka unaona nazo zinaenda ukajua zinafuata abiria, ambia mtizame atakapoenda. Kila ukikuna huko unaona mtu wa bodaboda. Nilishawahi kukutana na kijana mmoja akasema, ustadhi, hilo ulolisema mimi nishawahi kuajiriwa, nikawa namfuatilia mke za wa mtu. Siku moja yule mwanamke akasimama pahala, nikasogea, akacheka kweli kweli. Nikamwambia unacheka nini? Ambia ufikiri sijui kazi yako. Mwanaume mzima baada ya kufuatilia yako unanifuatilia mimi, utaniweza wapi? Sasa akisimama pahala akimpigia huyo bwana, hapa naona kwenye banda hapa la miogo kasimama sana, wewe ndazimu huku, nakuja hapo, nakuja sasa hivi, nakuja hapo. Mazingira ya Kiislamu sio mawazo ya kufumaniana tu, ni sunna. Ukienda nyumbani kwako tanguliza mizigo ili mke wako kama amekaa position mbaya ajiweke vizuri. Na pia Mtume tabia yake alikuwa haivamii miji usiku. Wewe unaingia usiku usiku, so unafikiria tu mabaya, hujawahi kuwaza mazuri. Sijui nitamkuta na nani leo hii, umkute na nani. Ulaya huko kulitengenezwa kifaa kwa sababu watu hawaaminiani. Chenyewe kinaingizwa sehemu za wanawake, kinachukua picha ya mwisho, zile siku za mwisho mtu kutenda tendo la jimai. Kiko kinazunguka. Kifaa hiki kinamkamata mtu aliotenda. Wataachaje kutengeneza vifaa Waingereza? Mmoja alisema zamani walitengeneza vifaa, kifaa chenyewe kinakamata wezi tu, kikapelekwa Kenya kikakamata wezi 1500. Ina maana Kenya wanaiba sana. Kikapelekwa hapo Uganda wezi 2000. Kilipoletwa hapa kwetu Tanzania chenyewe kikaibiwa kile kifaa. Hakijanasa bwizi. Ina Tanzania wamepitiliza. Kimeibiwa baada ya kukamata. Sasa wakatengeneza kijifaa hicho, mtu akitoka safari huko, mume wangu za kazi nzuri, maji ya kuoga, alete kwanza kale kifaa ketu tupime kwanza. Unyama gani? Wallahi kuna mwanamke mmoja alikuwa analalamika, mume wake alikuwa akisafiri, ambia usinyoe nywele kwa hapa na nywele zingine mpaka nirudi. Ukimtizama huku kama kichwa cha mtoto jinsi kulivyojaa namna hii, uchafu huu, atafuga majini huyu. Haya, kwa nini hekima yako? Ambia ukinyoa itakuwa sio rahisi kugundua, lakini ukiwa hujanyoa, mimi nikija msitu huo nitajua tu nani kaingia humu. Watu wanaishi namna hiyo. Kwa hiyo ndoa ieleweke vizuri, watu waaminiane. Mambo mawili ya mwisho ndani ya ndoa, inatakiwa mwanamke aheshimu maeneo ya nguvu ya mume wake. Mwanaume kuna baadhi ya maeneo anatumia nguvu, ndo sifa yake, mwanamke akubali na mazingira hayo. Kuanzia mambo ya ndani, ulama wanasema leo ashiakumsi matusi, matatizo ya nguvu za kiume leo hayahusiani na biolojia, ni saikolojia. Mtu akipimwa biolojia afya yake ni nzuri, hana tatizo, lakini psychological, msongo wa mawazo, stress ndo zinasababisha watu kufeli. Hebu mtizame jamaa huyu, siku moja anamtaka mke wake, uridu kili firashi, naomba tustareheke, mke wangu anamsumbua, njoo basi mama watoto unanizungusha, njoo. Ile mwanamke ambia, kelele nyingi unanisumbua, kidudu chenyewe kama hivi, kama cha mtoto unanisumbua sumbua. Huyu lazima afeli nguvu hizi. Huyu haheshimu maeneo ya nguvu ya mwenza wake. Lakini maeneo mengine ya nguvu, kuadabisha familia. Baba akijieti kakasirika, anataka kuchapa watoto, mama akubali asimpinge. Kuna mama mmoja, baba alikuwa akiwachapa wanaye, mama akakasirika, mama huyu mkorofi, akamwambia mume wake, wewe usichape chape tu hao watoto, na siku nyingine ukiamua kuchapa, chapa kwa kuchagua hao watoto.
Na wengine si wako, usipige pige, asema la ilaha illallah, yani wote wanangu, afu asema nipige kwa kuchagua. Ina maana wengine nimebambikiwa ndani yake. Jambo jingine katika masala ya ndoa, ni vizuri ukatambua udhaifu wa mkeo na mke wako atambue udhaifu wako. Kama mkeo wako hajasoma, isiwe ndo matangazo barabarani ili upate kumbeba kwamba mke wangu hajasoma. Tukifika migration, kabla watu hawajamuuliza jina lako, andika nimwandikie, lete tu waifu nikusaidie. Hii inasababisha mapenzi yakawa na urafiki ndani yake. Lakini wewe utambui udhaifu wake. Sasa pa kuandika hapa utafanyaje? Utaumbuka leo, wewe hujasoma wewe. Isiwe hivyo. Na yeye atambue udhaifu wako apate kukustiri. Mme wangu, ukitoka uwe unachana ndevu, isiwe kama pembe za mbuzi moja hivi nyingine hivi, mbele za watu upendezi. Huu ni udhaifu wa mwenza wako. La mwisho, ukishatambua madhaifu yake, madhaifu ni kitu chepesi, saa nyingine yanaondoka. Kama mkeo ana udhaifu wa usafi, akitreni usafi anakuwa msafi, ule udhaifu haupo tena. Hili ni jambo dogo. Jambo kubwa na gumu, wewe tambua mapungufu yako. Na hapa kwenye mapungufu ndo jambo gumu. Wallahi Sheikh Dimoso, Mwalimu Dimoso, wallahi kuna msiba mzito ukiingia ndani ya ndoa na mwenza ana mapungufu, uyaone wewe, yeye asiyatambue yale mapungufu. Kuna mambo mengine yana haya huwezi kumwambia. Mwanaume inawezekana ukawa una mapungufu, mdomo wako unatoa harufu, haya mapungufu yako, unanuka jasho. Hasa baadhi ya wababa ananuka kama beberu. Mke wako anaogopa kukuambia. Na ukiyatambua mapungufu yako utamsaidia mwenzio kukuvumilia. Ndoa ina nguzo mbili, mapenzi na huruma. Mara nyingi ile nguzo ya mapenzi inaondoka, mtu anaishi kukuonea huruma. Na wanawake wengi wamevunjika mapenzi kwamba mimi mume wangu simpendi, lakini namuonea huruma, ana sukari, nikimwacha atachanganikiwa, atakufa. Mume mwenyewe maskini, hajui mapungufu yake. Haya mapungufu jitizame, na ili uyajue, yule ndio kioo chako. Mwambie usiniogope, nipasulie, niambie mazuri yangu yote na mabaya yangu na mapungufu yangu, nijirekebishe. Wanasema mwanaume mapungufu yake mara nyingine ni madogo. Saa nyingine una mapungufu ya nguvu za kiume, hili nao ndio tatizo kubwa. Upande wa pili, mwanamke ndo ana mapungufu mengi. Miongoni mwa mapungufu yake unakuta mara nyingine nafsi yake mwanamke inatoa harufu. Hili ni tatizo kubwa. Mara nyingine ni binti mdogo hajawahi zaa, kifua chake chote kimelala. Haya ni mapungufu ya mwanamke. Lakini pia na makamilifu pia vile vile yafahamike. Pia una mazuri ambayo mkeo anaenjoy kupitia yale mazuri yako. Hivi ni vitu ambavyo itakiwa vifuatiliwe. Lakini msimamizi bado atakuwa ni mwanaume. Hebu tumpe njia Sheikh Dimoso dakika zote hizi achukue yeye, ili naye atuambie neno baada ya mimi kutabaruku inshallah. Mwenyezi Mungu azihidi na aziongoe ndoa zetu.